Na Dr.
Naam.
Chen. So na kuingia ndani ni kwenda kuongea na Muna tujue yupo kwenye hali gani, kwa sababu kulikuwa hakuna shida yote.
Mbona alisema tena alikuwa ni makubaliano mapya kwamba nani?
Mimi jamani, mimi ni baba mdogo wa marehemu na mimi ndiye mwenyekiti wa kamati kuu.
Ndio.
Tuna kamati tano. Kamati kuu mimi ndio mwenyekiti. Hakuna kinachofanyika ambacho mimi sijapitisha. Kwa hiyo hakukuwa na tatizo lolote.
Kwamba
Awali makubaliano yalikuwepo kwamba tutazika pamoja familia kina Muna na familia kina Peter. Muna kuondoka na hizi documents kuna ashiria nini?
Kwanza kabisa hakukuwa na tatizo kwamba mtoto azikwe na nani. Kwa hiyo hakukuwa na makubaliano yote kwa sababu tunajua mama ni nani, baba ni nani. Hilo la kwanza. Umeelewa?
Hilo liko tayari confirm.
Yes, hilo liko confirmed. Kwa sababu ina vyeti simeviona tangia juzi jamani, vyeti vya kuzaliwa. Muna kuondoka na zile document ni kwa sababu wote mmeona Muna pale tumempokea, hajiwezi, anabebwa. Document ziko kwenye pochi. Huwezi kwenda kufungua pochi ya mwanamke kutafuta document.
Kwa Steve
So what happened ni kwamba katika kumuingiza kwenye gari tumejisahau, hatukukumbuka kuchukua zile document.
Sasa Steve
Ya ile hali ambayo imetokea, Muna alikuwa na zile document za kupokea mwili kwenye pochi. Kwa hiyo tunachofanya ni kufanya mpango jinsi gani Muna anaweza akatoa zile document zikarudi huku ili tutoe mwili. Otherwise kila kitu kiko sawa.
Okay, Steve Nyerere amesema ataingia pale ndani, atafanya mazungumzo upya na Muna kama dakika 15 hivi. Lakini mazungumzo ameshafanya Steve Nyerere kasema ya kumconvince tena Muna baada ile timu Muna kuja pale kusema kwamba msiba
Ndani wapi? Ndani wapi? Ndani wapi? Ndani wapi? Swali langu.